KTN News.
Naam, huku hayo yakijiri, kumbuka pia Ujerumani hii leo pia kupitia kiongozi wake Rais Frank Walter Steinmeier aliomba msamaha Tanzania kwa kufariki kwa mababu ya vizazi vya sasa ambao walishiriki katika vile vita vya Maji Maji katika miaka ya 60 kule. Tukiendelea na taarifa zaidi, wakati Karen Karimi huyu akiwa ni mwanamazingira Mkenya mwenye umri wa miaka 10, mwaka jana alipomwandikia barua Mfalme Charles wa III wa Uingereza akimuomba fursa ya kupanda mti naye nchini Kenya au barani Afrika, hakujua kuwa ombi lake lingekubaliwa, achia tu mbali na kutekelezwa. Taarifa ifuatayo basi inaangazia muda Mfalme Charles wa III aliotumia hii leo katika msitu wa Karura akiangazia jitihada za wanamazingira.
10 na Wanjira Maathai ambaye ni binti ya mwana mazingira marehemu Wangari Maathai pamoja na wana mazingira wengine chipukizi wakifanya kile wanaenzi kwa dhati, kupanda miti. Mwaka jana baada ya Mfalme Charles wa tatu kutawazwa ufalme, Karimi aliandika barua kwa mfalme akimwomba fursa ya kupanda naye mti nchini Kenya.
I wanted him to hear the voice of the children, and also I requested him to come and plant trees in Kenya to see like our beautiful environment. I'm very excited. I'm very grateful.
Mwaka mmoja baadaye, ndoto ya Karimi imetimia baada ya Mfalme Charles wa tatu kukubali ombi lake kupitia barua pepe aliyotumiwa mamake. Jumatano adhuhuri, msitu wa Karura ukawakutanisha. Karimi hangeweza kuficha furaha yake.
I want to plant a tree with the king to let him know that children also, their voices need to be heard, because they normally talk more about the youth and forget that their children.
Alitumia fursa hiyo kumwarifu mfalme kuhusu idadi ya miradi yake na kiasi cha pesa ambazo zinahitajika kutimiza ndoto zake.
I asked him if I could get support or funding for me to drill boreholes in Turkana, because children there, they don't have water, they don't have food.
Wawili hao wakiandikisha historia kwa kupanda mti pamoja msituni Karura. Kutoka Karura, Mfalme Charles wa tatu alielekea kwenye makao makuu ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa Gigiri, ambako alipanda mti na kupongeza wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa kwa juhudi zao za kutunza mazingira na kukabili mabadiliko ya hali ya anga. Sakali Dalmus, KTN News.
Baadaye tutaangazia zaidi katika taarifa za ziara ya mfalme.